Ndio hivyo maana hata kuuza mashamba tulikaa kikao kwenye familia. Wakawa wananikataza usiuze, kesho utaenda wapi? Nawaambia jamani, mimi nitaishi. Tukakubaliana, tukaanza maisha. Tumetoka kule Ngara tulikuja Biharamulo, tukatoka Biharamulo tukaenda nyumbani Ukerewe kipindi ana mimba. Nikasema kwa sababu mimi sijui mambo ya uzazi, twende nyumbani ukaishi na mama yangu. Unaona, akazaa mtoto wa kwanza ndo huyu. Akamaliza akabeba mimba, akafungua mtoto amefanyaje? Ameharibikia tumboni. Unaona, wakamfanyia usafi nini. Basi kumbe alikuwa na shida nyingine tena kwenye tumbo lake. Unaona, hiyo shida ndio ilisababisha paka kuanza kutoa gharama zote hizo. Niliishiwa hela, nilikuwa ni chinga. Nilikuwa kwenye mambo ya kukopesha kopesha vyombo. Naendaga visiwani huko na nakopesha vitu napewa hela. Hela ikateketea yote. Sasa nikaanza kuhangaika niuze mashamba ili mtu atoke hospitalini. Mamangu akasema hamna, ngoja nikuache na mtu wako. Nikawa natoa kuni napeleka kwa shangazi yangu, anapika chakula nampeleka hospitalini, mimi naendelea kupambana hivyo hivyo. Ametoka hospitalini kafungua kamgahawa, hivi tufanye naye kazi tupambane. Huyu mwanamke akaanza kuwa na kiburi nini, basi nikamwambia labda inaonekana wewe nyumbani kuja papenda, turudi nyuma sasa. Ndio tukarudi paka hapa. Tuanzie hapa sasa maisha. Bahati nzuri Mungu tumefika hapa tukapata kachumba, tukapanga, tupambane, tupate maisha. Mimi nauza humu bando mtaani kama ushaga kijana amebebelea deli, mixer nazi, miogo, karanga. Kwa hiyo nilikuwa ninauza humu najipatia ka kipato 15,000 ka faida kwa siku. Nikamwambia mke wangu hii ndo kazi yenyewe, hauwezi ukaenda kuajiriwa mtu fulani. Mimi ilikuwa ni siku ya tarehe 30, siku ya Simba Day, ambaye nilitoka nyumbani nikawa nimeenda kuhangaika kiutafutaji. Nilipofika pale nilivyotoka kwenye utafutaji, nimefika pale nyumbani nikakuta mwanamke ametoroka, ameiba vitu baadhi kama godoro, skirini, bufa na vitu ambavyo vilikuwemo, kiasi kwamba na pesa ya akiba ambayo tulikuwa tumeweka naye aliondoka nayo. Nilivyoulizia watoto majirani pale, wale watoto wakasema ya amekuja na watu wakaita bajaji, wakaweka vitu kwenye bajaji, wakaondoka. Na kwamba yule jirani ambaye alikuwa anauza naye ndizi, yule mke wangu ambaye ni mpangaji mwenzangu, ndiye alifanya mchongo wote. Unaona, waliambiwa wale watoto wasiseme, wakisema watachomwa mdomo. Basi yule mtoto hakika alivyonieleza, nikawa nimemuita ile mama nikamuuliza, akakataa, akasema mimi siwezi kufanya huo upumbavu. Basi muda kama wa saa 4 usiku nikawa nimemuomba simu yake ili niweze kufanya mawasiliano na wazazi wangu huko kijijini ili kuambia huu mkasa ulionikuta. Sasa katika alivyonipa simu, nikaweka simu yangu moja, laini yangu moja kwenye simu yake na ya kwake moja ibaki yamo. Sasa katika pekua pekua kwenye simu yake pale nikakutana na message inayohusiana na mke wangu kutoroshwa. Nilivyomuuliza kuhusiana na hiyo message, akaniambia mimi sijui kuhusu hayo mambo ya mke wako. Basi ikawa mshike mshike humo usiku, tukakabana kabana hapo mpaka tukapelekana kituoni. Tulipopelekana kituoni, yule mama akaambiwa awe msaada wa kwanza kunisaidia mimi kumpata huyo mtu, kiasi kwamba yeye namba hizi zimepatikana kwenye simu yake. Basi yule mama alipofika pale kituoni tukapewa maelekezo, yule mama akamaliza akanigeuka akaniambia mimi wala sitaki mawasiliano na wewe wala kila kitu. Basi ameondoka na mtoto wangu ambaye ni mdogo kama miaka 2 na miezi 3.
Toka.
Kulikuwa kuna ugomvi kwa sababu mimi niliondoka pale nyumbani nikamwacha yeye anafua. Alivyokuwa anafua viatu pale nikaondoka kaenda kazini, nikamwacha iko salama kabisa. Pangekuwepo na ugomvi wala mimi singeenda kufanya kazi kwa sababu mimi sifanyi kazi pakiwepo nyumbani kuna mikosi ya namna hiyo.
Na umeishi naye kwa muda gani?
Huu ni mwaka wa 5 nimeishi naye.
Labda kumekuwa na mwendelezo wa habari kama hizi za ugomvi ugomvi kwenye familia?
Kwenye familia habari za ugomvi hazikosekani kwa sababu sisi ni binadamu. Tunakoseana alafu tunasameheana.
Kwa hiyo siku au ndani ya hiyo miezi hii mitatu miwili, mimi nilikuwa sina ugomvi naye. Ila tu japokuwa kulikuwa kuna kiburi baada ya kumpa mtaji yeye au anauza anajipatia kipato, kuna kwenye simu yake kulikuwa zinakuja message zimeandikwa mpenzi, mbona upatikani? Baada ya kumuuliza kuhusu hiyo message ananiambia au ni wateja wangu wa ndizi wala haikupaswi wewe kuwafuatilia. Unaona? Na hiyo hiyo namba ambayo ni ya yule jamaa aliyotuma message ya upenzi kipindi hicho, ndio hiyo hiyo namba niliyokuta kwa yule mama ikihusiana na kuhusiana na huyo mwanamke. Unaona? Sasa nilipoikuta ile message kwenye ile simu, nikajaribu kuitumia message kama vile naongea mimi na ile rafiki yake aliyomfanyia mchongo kumtorosha. Nikamtumia message nikamwambia, mpenzi mambo vipi? Akanijibu salama. Nikamwambiaje, kwani amefika mke wako? Akaniambia wamefika, ila amelala amechoka na mtoto. Basi yule jamaa akapiga simu. Alivyopiga simu mimi nikabadilisha sauti, nikaweka sauti ya kike ili aendelee kuamini anaongea na nani, na ile rafiki yake aliyomfanyia mchongo atoroke. Unaona? Alivyoongea kwa simu, mimi nikabadilisha sauti ya kike, tukaongea naye. Nikamuuliza habari za huko salama, amefika huyo? Akaniambia amefika salama, yuko amelala. Nikamwambia sasa naomba unisaidie kitu kimoja shemu. Ah, kitu gani shemu? Sasa mume wake anagomba humu ndani, kuna jambo nataka nimwambie. Basi akamwamsha, akamuita, we mama Salome, we mama amka, unatafutwa. Basi alivyomwamsha akampa simu, nikaongea naye. Nilivyoongea naye nikabadilisha sauti yangu, nikaongea sauti ya kiume. Nilivyobadilisha sauti ya kiume, alivyosikia ni sauti yangu, akakata simu jumla. Mimi nahisi ni maana huyu mke wangu mimi nilikuwa naishi naye vizuri, ila labda nahisi ushawishi. Najua mtu ukiwa unafanya biashara ukakutana na mteja kana kuchangia 200 300, akupaka kahela ka soda, anakuwa na tamaa na ile mtu kuwa amenipa 1000 ya soda au 2000, inawezekana huyu kaka yuko mzuri ana pesa. Anaangalia leo, angalii kesho alikotoka. Nahisi hiyo ndio tamaa.
Na hapa Sengerema labda mmeishi kwa muda gani?
Hapa Sengerema tumeishi ndani ya miezi miwili. Mimi nyumbani ni Ukerewe, kijiji kimoja kinaitwa Bugombe.
Na yeye ulimtoa huko?
Huyo nilimtoa Ngara, yani Mwangaza kwao ni kifika pale Ngara, sehemu moja inaitwa Muinga, Mgoma, mpakani mwa Burundi na Tanzania. Hamna. Cha kwanza ndugu yake wa kwanza muhimu nilikuwa ni mimi, kwa sababu kipindi naishi naye alikuwa na simu ya nyumbani kwao. Baada ile simu akaipoteza zile laini. Alikuwa na ndugu yote tofauti na mimi nyumbani kwao. Nimeishi naye miaka yote, alikuwa hata hana ndugu. Unaona? Na hivyo amepata hata ugonjwa, nimekaa naye hospitalini ndani ya miezi 7. Hakuna ndugu yake aliyokuwa amekuja kumsalimia wala nani. Ni mimi nilipambana naye mpaka kupona. Ndio. Kwa ujumbe kwa watu wengine, mimi nawaambia tu wasife moyo, kwa sababu haya maisha ni ya kupita tu. Hapa nikieleza kuna mengi sana, kwa sababu nimepoteza vitu vingi, nimepoteza mashamba yangu ya ulisi, nimeuza mashamba kumtibu huyu mwanamke, nimeuza ulisi wangu wote. Sikutaka kumtelekeza hospitalini eti kisa hana ndugu, maana nilimpeleka nyumbani kwetu, nikajua hivi nitamhudumia, nitamlinda na nitamtumikia kwa mali ya aina yoyote. Unaona, ndicho maana nilibidi kujitoa kimuanga, nikajua hana ndugu yoyote huku nyumbani kwetu. Kwa hiyo hapa nilipo ameondoka, sina pa kuanzia, kwa sababu pa kuanzia nilikuwepo, wazazi wangu waliniachia urithi, lakini ule urithi niliuza kwa sababu ya yeye apate uzima ili tuendelee kufanya maisha mengine mazuri. Sasa haya maisha ndio yamesababisha ameondoka, mimi nimebaki kama nilivyo, na ubaya zaidi kaondoka na mtoto wangu.